Tukiachana na hayo, baadhi ya wanawake katika mitaa ya Korogocho na Kariobangi hapa jijini Nairobi wameungana kwenye kikundi cha Twaweza katika juhudi za kuimarisha maisha yao na ya wasichana ambao walijihusisha na uhalifu. Na kama anavyoarifu Mashirima Kapombe, kikundi hiki hutengeneza mikeka kutoka kwa matambara ambayo yalitupwa na kampuni za kutengeneza nguo.
Chumba cha kazi cha kikundi cha Twaweza mtaani Kariobangi. Kila mmoja akionekana kufurahia kazi ya mikono yake na kila mmoja ana sababu zake za kuwa hapa.
Kwanza nilikuwa mwalimu. Baada ya kuwa mwalimu nikaona I'm not contented.
Oh, nilikuwa nakaa home, nilikuwa tu nakaa tu idle, sikuwa na kitu ya kufanya.
Mwanzilishi wa kikundi Linda Morgan alianzisha kikundi hiki mwaka wa 2010 kutokana na dhuluma alizoona wasichana wakipitia eneo hili.
Msichana ambayo alipata mtoto akiwa miaka 9, which ilinishika roho sana na nikaona she's too young kupata mtoto na ameacha shule na kuwa engaged pia kwa prostitution.
Wasichana hutumika kubeba silaha na pia hautumika kubeba vitu ambavyo zimeshaibwa. Sasa hao ndio uzichukua, wanazibeba na wanajua wakizibeba hakuna ile siku askari anaweza wasimamisha.
Pembeni mwa chumba, matambara yaliyosokotwa ya kila rangi yamehifadhiwa. Haya ndio hutumika kuunda mikeka na vitambaa vya meza. Mashine hii hutumiwa na wanawake kama Roslyn kuunganisha matambara haya ambayo matokeo yake ni haya.
Materials zenye tunatumia kwa carpets na mats mostly tunatoa kwa companies zile zinatengeneza t-shirts, so the leftovers then zenye wanapata wanaacha ndio tunaenda tuna collect at a given price, alafu tunakuja tuna streamline, tuna cut into the size you'd want to kulingana what are we making.
Mikeka ni ya kila aina, kila moja ikiwa na ulimbwende wa aina yake kulingana na mapenzi ya mteja.
Doormat hiyo hata 3 hours 4 hours imeisha. Ya ukipata ile mat kubwa ya floor hiyo a day and a half, 2 days it's done.
Mbali na mikeka, wanawake hawa hutumia faida ya pesa wanazopata kutengeneza vitambaa vya hedhi wanavyowapa wasichana kutoka familia zisizojiweza na vingine huuzwa na kuwaongezea faida.
Wasichana walikuwa wanatumia zile reused pads na pia walikuwa wanatumia maybe blanketi, wengine manguo na wengine pia mattress. Kwa packet moja inakuanga 6 pads, so we sell it at 40 bob.
Six. So.
Ni zaidi ya miaka 5 tangu kikundi hiki kianzishwe na kina wanachama 20. Kati ya hao watano ni wanaume. Wao pia huunda viatu na kushona nguo ambazo malighafi ni iliyotupwa na kampuni mbalimbali.
Per month mtu anaweza pata, the least anaweza pata ni 6,000.
Maono yao katika miaka 3 ijayo ni kupanua biashara yao na kuisajili iwe kampuni ili vijana zaidi wapate ajira na kujikimu pasi na kujihusisha na uhalifu.
Youth kwanza waweze kuthink beyond na waanze kufikiria kwamba it's our time ya kuturn our lives and not kufikiria white collar jobs haziko. Kwa hivyo tufikirie kukuwa na kazi za mikono ambazo zitatu empower more na zinaweza tuletea mapato.
Kikundi cha Twaweza kimewawezesha wasichana na wanawake katika mitaa ya Kariobangi na Korogocho kuimarisha maisha yao bila kupotoka kimaadili. Mashirima Kapombe, KTN News, Nairobi.